Ule mtoto mtuko naye kunyumba ni babako.
Unaka wao usikosa bulozi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana, amen.
Basi tunafika wakati mzuri ya kwenda kupatia ba marie yetu mabag ili baende kupatiana bilapo ya mwisho mbele za Mungu na mbele ya watumishi wa Mungu. Amen. Eh? Basi Akili, utakamata bag ya mpenzi wako na dada na utakamata bag ya mume wako, na tutaanza na kaka Akili mwenye muda kidogo tu hapa anataka kuwa baba, ataanza kumuita Papa Akili. Basi Akili, mbele ya kuvika mke wako pete, utaenda kumwambia maneno yenye hauyamwambiaka tangu mkutanane. Kweli yote yenye iko kuroho yako yenye hauyamwambiaka, kusudi ajisikie waraha siku ya leo. Vile vile Akili, ukishamaliza na wewe vile vile utaambia Akili maneno ya kweli yenye iko kuroho yako yenye hauyamwambiaka tangu muonane. Basi tutaanza na Akili, karibu.
Na mbele ya Mungu na mbele ya watu ya Mungu. Nakia tengeneza mbele ya bibi yangu maneno siyamwambiaka. Avant nikuoe bibi yangu nilitoka na shangazi yako. Na petite sœur yako ule mwenye anakufata kumgongo alitosha mimbangu mbili. Sasa hapa tuko mbele ya Mungu na mbele ya watu ya Mungu na kuvalisha hii pete imekuwa na yo njo kweli ile, na kisha msamaha hakuna tena hukumu. Amen.
Okay. Amen. Eh? Amen kanisa.
Amen.
Bo basi. Mtu iko na tubu, basi hakuna ya kufanya.
Yesu.
Bo, basi tunaenda kumsikiliza dada naye, na wewe utasema yote yenye iko kuroho yako kusudi.
Tubu mbele ya mariage.
On a toujours dit que le linge sale se lave en famille. Ok, merci.
Mbele ya Mungu, mbele ya kanisa. Si unakumbuka ke barani ex yangu jana kuveye nilizika ujana wangu naye.
Preza.
Siamaliza jana. Na ule mtoto mtuko naye kunyumba ni babako.
Unaka wao usikosa bulozi.
Ai.
Wao usikosa bulozi. Weka ukwe mulozi we. Unaweza kuwa mbaraka.
Kwa shangazi yangu kulikuwa nini?
Fonga kinywa mkosha bayomba kuna mimi hata sitalunga tena.
Sueni, shia.
Nitoshe pale bila kushinda.
Kwa jina la Yesu.
Sana kamate welewele yako.
Kwa jina la Yesu.
Mbalaka mkosha bayomba.
Wakwenu.
Basi samahani, hapa tuko kanisani, hekima, hekima dada.
Pasteur, pardon.
Marendo.